Kuhusu siri ya mke wa Jombo. Stori ndefu sana lakini inahuzunisha.
Stori gani hiyo?
Unajua bwana Jombo kuhusu mke wake.
Tukufu mfalme, kwa heshima yako.
Unaelewa kuhusu nini? Siri ya Jombo unajua? Tupe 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 tupe.
Hamna siri, kwa tunapiga story kidogo hapa.
Napiga story. Wanaume watatu. Kweli? Huu ni muda ambao mlitakiwa muwe kwenye majukumu yenu ya kusukuma gurudumu la maendeleo katika himaya hii ya Kamba. Mmekaa wanaume watatu na miguu yenu. Mnapiga story. Haya ni story kuhusu nini? Story gani hiyo?
Tusamee mfalme, hatarudia tena.
Nikusamea utarudia tena. Tena wewe kuna kitu nimekisikia ambacho unakisema, kuna kitu unakijua kuhusiana na mke wa Jombo.
Hapana mfalme, mimi sijui chochote mfalme.
Hujui chochote.
Ndio mfalme.
Ila wewe ndio unaonekana una area ambayo inanasa mawimbi, inanasa kila sehemu. Unajua siri, unajua kila kitu. Haya, nieleze kuhusu na habari za mke wa Jombo. Ni nini unachokijua?
Sijui chochote mfalme kuhusu mke wa Jombo.
Hujui chochote.
Ndio mfalme.
Sasa kama uko kwenu hakuna mbuzi, hakuna kondoo za kuchunga, mimi nikwambie, chunga sana ili domo lako, chunga domo lako.
Sawa mfalme, nimekuelewa mfalme. Sitarudia tena mfalme.
Kutwa kukaa bwa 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 bwa, lidomo lako hilo kubwatuka bwatuka tu. Wewe mdomo ndio unaoponzaga kichwa. Umenielewa kitu nasema?
Ndio mfalme, nimekuelewa.
Sio kukaa umbea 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 umbea. Mnajua nini nyinyi? Una hamu ya kufa?
Hapana.
Wewe kuna kifo kinataka kukuita, unaona unakitamani kifo?
Hapana mfalme.
Na wewe?
Hapana mfalme.
Una hisia zozote au mvutano wowote na kifo?
Hapana mfalme.
Sasa mkicheza mtakufa tena vibaya sana. Sana sema iwe mwanzo na mwisho kuwaona nyinyi watatu mmekaa pamoja mnabwabwaja bwabwaja. Jombo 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 ni nani? Nataka kila kona hapa habari ni Kamba, Kamba, Kamba. Nikipita huku Kamba, huku Kamba, huku Kamba. Si habari za Jombo, si habari za nani. Mmenielewa?
Nimekuelewa mfalme.
Wewe twende.
Imekuwaje mimi niambie? Yaani niambie tu siri. Maana unajua mimi nataka nijue mengi. Imekuwaje njoo niambie.
Tumuulize Kitomali.
Kitomali. Hebu niambie basi. Kidogo ni bibi kidogo hata kidogo tu nionyeshe.
Kwenye ufalme kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea, lakini labda tumuulize Chikuni.
Mbona ametupia na mpira? Ah! Mfalme! Mfalme!
Kitomali na wasiwasi naye.
Mfalme! Mfalme!
Malkia mke wangu, karibu. Kuna jambo gani jema unataka kunieleza?
Mfalme, nilikuwa na ombi kidogo. Naomba basi niwasaidie wanawake hata maji tu.
Hapana, swala la maji sitaki kusikia.
Lakini toka wamefika hapa hawajala chochote, hawajanywa chochote.
Sawa, hawa wanawake watapata mateso makali, watakufa kwa uchungu mpaka Mfalme Kamba atakapokuja hapa.
Ni sawa unachosema, lakini mimi sikukwambia uniletee wanawake, nilikwambia uniletee Mfalme Kamba mwenyewe.
Sawa, kumbuka ulikimbia kwa ajili ya mambo haya, uliniambia nilishindwa kumleta mtu yoyote. Leo hii nimewakamata vikaragosi wa mfalme, nimewaleta hapa, unasema uwape maji. Sikiliza nikwambie, wazo langu mimi, Mfalme Kamba anawapenda, ni lazima atakuja. Na akija hapa, huu ndo muda sahihi wa mimi Kuchukua kichwa chake.
Lakini watakufa hawa, hawajala chochote.
Sawa. Sawa. Utakapokuja kujua kwamba mimi najua kuliko unavyojua, ndio utakapojua kwamba mimi ni mfalme kutoka nchi ya ahadi. Sawa, umenielewa?
Basi sawa.
Sawa, niamini mimi. Sawa.
Hivi Chenu, hivi ulipotelea wapi? Mbona ulikuwa huonekani?
Mfalme ina mambo mengi sana ya siri.
Ni mambo gani ya siri ambayo unayo? Hebu tuambie angalau na sisi tupate kujua mambo ya siri ambayo unayo.
Ni siri.
Tuambie hata kidogo.
Lakini sitaki tena hii siri, yani endelee kuwa siri. Ni kwamba
Vipi, mbona endelee kuongea?
Kama ni siri gani?
Heshima yako mfalme.
Heshima yako mfalme.
Tumekwisha kutembea umbali mrefu bila mafanikio yoyote, lakini uonapo moshi basi hata moto hauko mbali. Kwa alama za nyayo tulizoziona ni wazi kwamba walikuwa hapa muda si mrefu. Hivyo tutaendelea kuranda na kuzunguka kuwatafuta mpaka tuwapate. Chuda na Chue ni malkia wangu ninaowahitaji sana, hivyo lazima tuwapate kwa gharama yoyote. Udhaifu tena udhaifu uliotukuka. Chuda na Chue na wahitaji sana, hivyo tutaweka kambi hapa ya mapumziko na tutaendelea kuwatafuta. Kama kawaida yako, shupavu wangu jasiri na kuamini, utaranda katika misitu hii kutafuta chochote ambacho tutaweza kuyastiri matumbo yetu, alafu baada ya hapo tutaendelea na safari. Mimi nitakwenda na njia hii, kuna maagano na mizimu, alafu nitarudi. Msiondoke bila mimi kurudi. Tumeelewana?
Sawa mfalme.
Sawa.
Naomba iwe hivyo.
Mama nenda. Karomba kale.
Mbona hivyo? Yaani mimi nimetoka huko kote na kuja na kufuata wewe, afu wewe mwenyewe mambo yako ndio kama hivyo.
Hujatoka nje ya lengo.
Hapana, hamna kitu kama hicho. Mimi na Kamba ni vitu viwili tofauti. Mimi siwezi kuwa upande wa Kamba hata siku moja. Siku ile alivyonifuata wewe, baada ya siku mbili Mfalme Kamba kanichukua kanipeleka porini, anataka kuninyonga. Ndio ile siku ya vita. Anasema hanielewi, nimekuwa kama doa.
Lakini mimi ningejua vipi?
Ndio maana nilikaa nikafikiria kwamba unatoka nje ya yale malengo ambayo tumeyapanga, kwa sababu mimi nilikuwa naziona zile dalili sio nzuri.
Ndiyo, kataka kuninyonga, ikabidi kwa sababu kuna taarifa nilikuwa nishazipata za utabiri wangu, ikabidi tu nimtabirie, nikamwambia kuwa makini, hapa ni sehemu hatari kwa sasa, nikawaite walinzi.
Kitu kafahamu kuhusiana na mimi?
Hapana, kafahamu kuhusiana mimi peke yangu. Mfalme Kamba afahamu chochote asikufuate.
Hili swala kila siku nakwambia we ni mke wangu na mimi ni mmeo. Sipati haki yangu kwa sababu gani? Sasa mpaka nilalamike?
Utalalamika? Ukitaka kupata kila kitu, maanake mimi ni mke wako, sikatai. Nataka nipate kichwa cha Mfalme Kamba
Kwa hiyo kichwa cha Mfalme Kamba ndo sababu ya yote haya.
haswa.
Sikia nikwambie, yule ni kenge mdogo sana kwangu. Muda wowote kichwa chake nitakileta mbele yako. Niamini mimi.
Yaani hapa upati chochote mpaka nipate kichwa cha Mfalme Kamba.
Naomba unipe nafasi moja tu. Kichwa cha Mfalme Kamba mimi nitakileta.
Sawa, pambana.
Sawa. Ila nitajua nitakachofanya.
Pambana.
Jiboya, nimekuona. Leo ndio siku yako ya kufa. Uwafate malkia wako waliko, maana wenyewe nishateketeza.
Wewe ni wewe mimi?
Ndio.
Mimi nimetoka katika falme ya Kamba tu Kamba. Mfalme wangu anatishia ufalme wenu na hamwezi. Kwa sababu hamwezi, mfalme wangu hata walinzi wake ni shupavu. Na leo umeyakanyaga.
Sitaki kukuonyesha kwa maneno, na kuonyesha kwa vitendo.
Wewe. Kachi. Shakwambia mfalme wenu ni dhaifu. Wako wapi malkia wa mfalme?
Hivi unadhani kwa kufanya hivi naweza nikakwambia malkia zako walipo?
Wewe ni kiburi. Wako wapi wafalme? Wako wapi malkia?
Siwezi kukwambia malkia walipo.
Utaniambia. Wewe wako wapi malkia? Wako wapi malkia?
Malkia wako kule. Kule kule.
Ah! Ah, jamani. Lazima juu. Ah! Ah! Huyu ndo alinipa ngumi ya mbavu. Alinipa ngumi ya chembe ndo huyu. Ah! Baba, cheo kinakuhusu. Cheo kinakuhusu. Ah! Ngoja namwambie mfalme ili tulipo sawa. Ngoja. Ah! Ah! Mfalme!
Unajidanganya. Unajidanganya.